Naitwa Lija Juma, ni mkamwana mundani. Ila nilikuwa ni kawaida yake kusema ipo siku mtalia mtagalagala, na ipo siku Mama Mariamu mwendo wa kwanza utakuja utanikuta nimekauka. Kila siku alikuwa ni maneno yake. Ilifikia kipindi tunamwambia tutakuwa hatuji kwako kwa sababu ya maneno yako. Wewe unadhani kufa ni mchezo? Kuna muda anasema mimi natamani hata mninyonge. Haya, katimiza mwenyewe. Anaomba anyongwe. Lakini ile siku basi shetani alimsimamia akaona ajinyonge yeye mwenyewe. Ila ilikuwa ni kawaida yake, ana mwezi wa 4 sasa. Anasema anatamani kufa.
Kwa majina naitwa Juma Said Kaumbwe. Jana mishale kama ya saa 4 na kitu hivi asubuhi nilipigiwa simu na mtoto wa dada yangu na kuniambia kwamba dada yako Mama Chiku wa Lwanzali amejinyonga. Nikamuuliza shida nini? Basi pakawa hakuna majibu yaliyokamilika. Kilichofuata pale mimi ni kwamba tuliondoka. Kwanza nikamuuliza kwamba vipi taratibu zikoje hapo? Akasema tayari polisi wameshafika eneo la tukio na tayari wameenda hospitali. Basi baada nikamaliza shughuli zangu nikaenda hospitali Kitete pale, basi ikabidi kufuatilia taratibu za polisi pamoja na masuala ya pale hospitali mpaka muda ya kama saa 11 kasoro hivi tukawa tumemaliza taratibu zote na kuchukua mwili kurudi nyumbani.
Cha siku Idi. Mimi ni mkamwana. Sasa mimi nilijua labda kaenda wapi dukani. Kilichonishtua ndala, viatu vyote vipo. Nikasema hivi, kaenda dukani sasa kavaa nini? Mbona viatu hivi? Labda bado analala, anakuwa ameumwa naona. Sasa mimi chumbani kule waga siingii. Nikapenua hivi pazia, kitandani hakuna mtu. Nikasema ametoka. Basi nikakaa, akaja yule mwingine kijana akawa anamtafuta, bibi yumo? Na hayupo, katoka. Leo amevaa nini? Leo hakuvaa viatu, mbona viatu hivi hapa? Basi roho inapigaje? Inadunda kweli. Nikaona hata mimi niingie. Mungu ndivyo aliniambia bibabu. Nikaingia, naingia tu kitanda si kama hicho huku, naingia tu naona nini hicho? Kusogea namkuta mama, namkuta mama hivi kaharibika, kawa analia, nikaanguka.
Kwa jina mimi naitwa Betty Ismaili Mwakanjara, ni mjumbe wa serikali za mtaa. Tukio zima mimi niliamka asubuhi, jirani yangu akaja kunitafuta hapo nyumbani. Akaniambia mama, kuna mgonjwa huku nyumbani. Nikatua ndoo yangu nikaenda hapo kwa jirani. Kwenda kukuta yule mama alikuta kashajinyonga. Yaani wito wangu tujaribu kuwa tunapokuwa na matatizo tujaribu kuwashirikisha hata majirani zetu ili tukapata changamoto ya kuweza kusaidia, labda alikuwa na kikwazo kilichokuwa kinamsumbua. Laiti angeshirikisha hata majirani tungeweza kumpa hata ushauri